Kwamba serikali sasa inapata mapato, na kutoka mwezi Mei mpaka mwezi Novemba imepata mapato makubwa sana ya almost bilioni 8.08. Na mapato haya ni yale mapato ya kodi ya mrabaha, lakini pamoja na yale mapato ya kodi ya ukaguzi. Sasa unakuta kwamba kodi zote hizi kwa muda mchache tumeingiza fedha nyingi sana. Sasa fedha hizi nyingi za kodi zinafanya kitu gani? Ndizo hizi ambazo Mheshimiwa Rais pamoja na waziri wetu wa fedha ndio wanapanga sasa kwa pamoja kwamba zitumike sasa kujengea madaraja, kujenga vituo vya afya, kujenga shule na kufanya mambo mengineyo ikiwemo kulipa mishahara ya wafanyakazi katika nchi yetu ya Tanzania kwa upana wake. Lakini jambo la nne ni kwamba tunapozungumzia kukua kwa kiuchumi, tunapozungumzia makuzi ya kiuchumi, maana yake economic growth, ni kwamba ile economic growth kwa upana wake hauwezi kuinterpret kwa mtu wa chini, kwa lugha nyepesi hauwezi kuifafanua kwa mtu wa chini mpaka ukiwa umebadilisha hiyo economic growth kuwa economic development. Sasa economic development maana yake nini? Na economic growth maana yake nini? Ni kwamba mamiradi makubwa yote yanayotekelezwa leo katika nchi yetu ya Tanzania, mambo kama ya Stiegler's Gorge, mambo ya standard gauge, mambo ya viwanja vya ndege, mambo ya mabarabara, yote haya yanaingia kwenye takwimu ya economic growth. Sasa ni kwa namna gani mtu wa Mbeya na mtu wa Chunya kule Kambikatoto atakuelewa kwamba standard gauge na maviwanja ya ndege na mabarabara yana thamani kwenye maisha yake ya kawaida? Ni pale ambapo sasa masoko ya madini kwa kuanzishwa pale Chunya yamekaribisha fedha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile mzunguko wa fedha katika halmashauri ya wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya kwa upana wake umeongezeka. Kwa hiyo mama wa kawaida anayeuza mchele, anayeuza maharage, anayeuza dagaa ataweza kufanya biashara yake kwa sababu mzunguko wa fedha umekuwa ni mkubwa, na hiyo ndio tunasema ni impact kwenye uchumi, kwa maana ya mzunguko wa fedha pamoja na masuala ya maendeleo kwa watu kufikika kirahisi. Lakini jambo jingine la ziada ni kwamba uwepo tu wa soko la madini umekaribisha watu wengi kuingia katika halmashauri ya Chunya. Maana yake nini? Ni kwamba wageni wameongezeka katika halmashauri ya Chunya. Viwanda vimekuwa kwa kasi kubwa. Sasa hivi tulikuwa tunazungumzia viwanda vikubwa vikubwa chini ya 60 katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini mara baada ya soko la madini watu wamekuwa interested kwenda kuwekeza kwenye migodi mikubwa ya dhahabu, kwenye migodi ya uchenjuaji wa dhahabu, kwenye ma illusions plants huko utakuta kuna uwekezaji mkubwa sana. Sasa hivi tunazungumzia mkoa wetu wa Mbeya umehama kutoka kwenye viwanda vidogo vidogo karibu viwanda vya kati, kwa maana viwanda vya kati kutoka kwenye 40 mpaka kwenda kwenye 60 na zaidi, kwa sababu viwanda vingine ni vile vya Chunya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba uwepo wa soko la madini katika halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya pia umeongeza kasi kubwa ya kuongezeka kwa viwanda vinavyochakata.